Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Qala Sheikh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darin amin. Endelea na darasa yetu leo tukiwa katika mwezi 18 wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumefikia aliftaru bikulli ma yasilu ila jawfi min ta'amin wa sharabin wa ghairihi, mtu kufungua kwa kile ambacho kitafikia ndani ya mwili wake, kitu kama hicho kiwe kama ni chakula, kama ni kinywaji au kingine isiyokuwa hivyo. Idha wasala ila jawfi saimi ainun min al-a'yan, itakapofikia ndani ya mwenye kufunga katika mwili wake kitu katika miongoni mwa vitu, fa innahu yufattir, hakika hivyo kitu hicho kinafunguza. Wal maqsud bil aini, na makusudio kusema ain ni shay, ayu shay'un lahu jurm, kitu chochote chenye tumbavu, maana kitu. Idha wasalat ila jawfi saimi, ikiingia ndani ya mwili wa mwenye kufunga, fa innaha tufattiruhu, humfunguza. Wa yuhkamu ala sawmi bilbutlani, na saumu inahukumiwa kwamba imebatilika. Wadhalika bishuruti, lakini hilo ni kwa sharti. Shurutu ma yasilu ila jawfi mufattiran, sharti za kile ambacho kinafikia ndani ya mwili wa binadamu kikawa chenye kufunguza. Ashartu alawwalu, sharti ya kwanza, antakuna hadhihi allati wasalat ila jawf, kuwa hichi ambacho, antakuna hadhihi allati wasalat ila jawf, kwa hichi ambacho kimefikiria ndani, ainun ni kuwa jicho ni kitu, laha jurmun, hiyo na jurmu na tumbavu, maana ni kitu mahsusun, tena unahisi hichi kitu hata kukishika. Kataami, kama chakula, washarabi, na kinywewa, wadawai, na dawa, wa ghairi dhalika, na vinginevyo visivyo hivyo. Wa min dhalika aidan, na katika hivyo vile vile, arradhadh alladhi yastamiluhu almusabuna bidhaiqi nafas. Arradhadh, vile vichupa vidogo tumia watu waliokuwa na pumzi za dhiki, nacho kina kichupa napuliza pap, kama mfano mtu mwenye pumu. Lianahu ainun yasilu ila jawf, kwa sababu kile ni kitu ndani kinafika ndani, wa huwa dimagh, inakwenda mpaka kwenye ubongo. Wakadhalika dawau alladhi yansakibu min alibra, dawa ambayo inatoka inateremka kutoka katika sindano, ila dakhili jismi, mpaka ndani ya mwili. Yutabaru ainun, inazingatiwa kama ni kitu. Wa huwa mufattirun lisawmi, inafunguza pia mwenye kufunga, inafunguza somo. Hadha shartu alawwal, hii ndio sharti ya kwanza. An yakuna ain, an takuna, kuwa kitu kile, an takuna ainu, fa kharaja bil aini, imetoka kwamba sio kitu. Al atharu, athari, athari haidhuru. Warihu, na upepo, harufu manake, warihu na harufu haidhuru vitu hivi. Athari atapiga mfano, fahadhihi la tadhuru, hivi havidhuru. Falau shamma saimu qaruratu itrin, qaruratu utrin, mwenye kufunga alinusa kichupa cha mafuta ya miski au mafuta haya ya kupuliza, wa ahassa biburudatiha bidimaghi, akaisa sasa mpaka ule ubaridi wake mpaka kwenye ubongo, kanusa harufu ya miski au haluni, kaisikia sa harufu imempanda mpaka kichwani. Talama innahu lam yanfasil minha ainun fala yadhuru, namna itakavyokuwa kwamba ikiwa haijapambanuka kitu kimetoka kikaingia ndio kikamfikia kusikia harufu mpaka ndani kwenye ubongo, ikiwa hakijatokea kitu hicho, fala yadhuru, haidhuru. Ikiwa ni harufu tu, harufu tu kanusa, harufu haidhuru. Au shakhsun jai'un, au mtu mwenye njaa, jaa yatashammamu rawaiha at-tabkhi wat-ta'ami, amekuja mathalan jikoni Ananusa harufu za vyakula na upishi vile ulivyopikwa, harufu zile, ana njaa imemshika, akona mimi kunusa hizi harufu hizi kidogo nitapumua. Liyukhaffif an nafsihi aljua, ili apate kuikhafifisha katika nafsi yake ile njaa. Si harufu hizo sawa nacho leo, baadaye nitakula chakula hicho. Bidhannihi, kwa dhana yake kwamba ndio labda ile njaa itakhafifisha katika kunusa kwake kule, itakhafifisha njaa yake. Fa innahu la yadhuru, haidhuru. Kwa hivyo ukiona watoto wanatambaa tambaa jikoni kila wakati, wamefunga watoto wadogo hawa, asikiliza sikiliza harufu harufu, haidhuru, muda tu hajadokoa kitu. La illa, isipokuwa anna fi shay'un min karaha, hapa kuna kitu katika karaha. Karaha mtu akakalia hasa maksudi kukusudia kusikiliza harufu ya vyakula ni karaha. Atakajikaze asikubali kufanya hivyo, ni karaha. Na karaha mtu akifanya haadhibiwi. Tunasema siku zote wafailu lmakruhi lam yuadhabi bal in yakufa limtithali yuthabi, mwenye kufanya jambo la karaha haadhibiwi, lakini akijizuilia kwa ajili ya kufuata sheria basi atapewa thawabu. Hili karaha mimi najizuilia nisilifanye, basi utapata thawabu, na ukilifanya upate dhambi wala upate thawabu. Basi bora ujizuilie kwa kujua hili sheria inasema karaha, jizuilie, utapata thawabu, na thawabu ni kitu bora. Walakinahu binisbati lisawmi la yadhuru, lakini kwa mnasaba ya saumu haidhuru. Kukaa kama mtu ananusa harufu ya vyakula, maadamu akitoka kitu kiingia ndani, harufu tu ile harufu haidhuru. Hata wa in mathalan, mpaka kufikia labda kwa mfano, wasala ila dimaghihi, imefikia mpaka ndani kwenye ubongo wake, au ahassa biladhati fi lisani, au kahisi ladha ndani ya ulimi wake. Hajachukua kitu, ananusa tu, lakini mwisho kahisi kwenye ubongo kama kuna kitu hivi, imefika kitu katika ubongo wake, na kwenye ulimi kahisi kama kuna ladha, lakini hakuchukua kitu kuonja. Fa inna hadha laysa biainin walakinahu athar, hii haikuwa ni kitu, lakini ndo athari, ndio ile nilizungumza athari. Wala yadhuru bisawm, haidhuru kwa saumu. Hiyo ndio sharti ya kwanza. Ashartu thani, sharti ya pili, alwusulu ila jawfin, kitu kufikia ndani. Wadhalika bi an tasila hadhihi alainu ila jawfin min aljismi, ni kufikia kitu ndani katika mwili. Wal amakin almujawwafa, na sehemu za ndani. Naam, fi badani lisani, katika mwili wa mwanadamu. Maarufa, sehemu hizo zenye kujulikana. Minha, katika hizo sehemu za ndani, almujawafa, albatnu, tumbo, wadimagh, kwenye ubongo, walmathana, na kwenye kibofu cha mkojo. Hadhihi kulluha mahalun yusamma jawf, hizi sehemu zote zinaitwa jawf, ndo ndani. Idha wasalat ilaiha alainu almadhkura aftara, kikifikia kitu kwenye sehemu hizi ndani, vitu vilivyotajwa hivi, mtu itakuwa imemfunguza jambo hilo. Wa kharaja bijawf ghairu, imetoka iliyokuwa si ndani, ghairu sehemu nyingine, kabatini alqadami, kama tumbo la nyayo, chini kwenye nyayo, au batini saqaini, au ndani ya miundi miwili hii. Walau khazat iswaimu shauka, lao liingia kwa mwenye kufunga mwiba, fi kadamihi, katika mwili wake, katika nyayo yake. Khazat, khaza, kitu kimeingia bila kuchomoza upande wa pili, imeingia tu pop, imemchoma, imetoka, imeingia, lakini ikitokeza upande wa pili. Sasa falau wa khazat saima shaukatun fi qadami, lau limtoga ukamwingia mwiba mwenye kufunga katika nyayo yake. Wa dakhalat ila alqadami, mkaingia mbaya ndani kwenye nyayo, ndani kwenye nyayo ile, la yadhuru, haidhuru. Au dakhalat shaukatun mathalan, au mwiba pia umeingia ila saq, umeingia kwenye muundi huko, tunasema ugoko. Au batini saqi, au ndani ya muundi.
Batni sak, ndani ya muundi, au kaf, au kwenye kiganja, au kwenye kiganja, au saidi, au saidi ni sehemu mkononi hapa, kama hii pande hii hapa mpaka hapa inaitwa said, sehemu yote mwiba kwa mwingia. Fakadhalika, hivyo hivyo, la yadhuru, haidhuru, lianna hadhihi kullaha, kwa sababu zote hizi la tusamma jaufan, haziitwi jauf ndani. Ama idha dakhalat hadhihi ila jawfi kalbatni, ama ikiingia vitu kama kwenye tumbo, wa dimagh, na kwenye ubongo, wa ghairi dhalika, na sehemu nyingine zilizokuwa zinajulikana hizi sehemu wazi za kuingia ndani kwenye mwili, aftara, itakuwa imemfunguza au amefungua yeye jamaa alifanya mambo haya. Ashartu thalithu, sharti ya tatu, an yakuna alwasilu lijawfi wasilan min manfadhin maftuhin kuwa kile chenye kufika chenye lijawfi kufika ndani, wasilan kiwe chenye kufika, min manfadhin maftuhin katika tundu zilizokuwa ziko wazi. Ai antasila hadhihi alainu ila jawfi, ni kufikia hichi kitu katika ndani, min manfadhin maftuhin, katika sehemu zilizokuwa ziko wazi, fathan tabiiyan au fathan mustahdathan, maanake niwe katika tundu zilizokuwa kimaumbile ziko wazi tokea mwanzo, au sehemu iliyofunguka kwa sababu ya mustahdathan, kwa kuzuka, mtu kafanywa dawa imebidi atobolewe mwili wake. Walmanafidh almaftuha fi jismi linsani ila aljawfi kathiratun, na tundu zile zilikuwa wazi katika mwili wa mwanadamu ziko nyingi, kuingia ndani katika mwili wake ziko nyingi. Kalfami, kama kinywa, walanfi, na pua, waludhuni, na sikio, walqubuli, na njia ya mbele, waduburi, na njia ya nyuma. Ama alfathu almustahdath, ama ile sehemu ambayo ilikuwa imezuiliwa ilikuwa haipo toka mwanzo, fakajarhin fi dimai, kama jeraha ilipatikana juu kwenye ubongo, tukaumia, ikabidi akatobolewa, akafanya operation pengine katobolewa, iko wazi, au fil maida, au katika ili tumbo la kusagia chakula. Wakati mwingine mtu anapata tabu kutoa haja ndogo na huko natiliwa mpira hapa toke haja, nasallallahu alafia. Au maamuma fi rasi, au katika kichwa mtu. Nini hiyo maamuma? Wa hiya shajjatun fi rasi, pasuka mtu katika kichwa, tasilu ila ghishawati dimaghi fatakhrikuha, ni kufika lile jeraha mpaka kwenye kile kifuniko cha ubongo, kipazia kile kikatobolewa mpaka ubongo ukawa unaonekana, au nahwi dhalik, au mfano hivyo. Basi vyote vitu vikiingia katika sehemu zilizotajwa, saumu itabatilika. Tu'tabaru kullu wahidatin min hadhihi manfadhan maftuhan, huzingatiwa kila moja katika hivi kwamba ni tundu zilizokuwa wazi, yasilu ila jawfi, kwamba kitu kitafikia ndani. Fa idha wasalat al-ainu ila al-jawfi min hadhihi al-manafidh al-maftuha, kitu sasa kikifikia ndani katika hizi sehemu zilizokuwa wazi hizi, fathan tabiiyan au khalqiyan, manake ilikuwa wazi kimaumbile au kimaumbile mtu ndani tabia alivyoumbwa navyo, manake sehemu ziko wazi vile, au maftuhatun fathan mustahdathan, au imekuwa wazi sehemu ile kwa sababu ya imezukia, kama mtu kapatwa na ajali au kafanywa dawa, katanati mathalan, kama mtu kadungwa, kwa sehemu ile sasa iko wazi imekaa, kadungwa na mkuki au mshale. Nasalullah salamata wal afia, kama Mwenyezi Mungu kusalimika na maafa kama hayo, na tunaomba afya Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Fa innahu yufattir, hiyo inafunguza. Fa idha tu'ina as-saimu bi amrihi bisikinin au bijambiya, sasa mtu amefunga akaamrisha mtu akamwambia, hebu njoo nidunge hapa nichome kwa kisu au kwa jambia. Jambia vile wanavaa Waarabu hapa kwenye mikanda yao zaidi, kama watu wa Yaman, watu wa Shamali wa kaskazini wale Sanaa. Wa huwa al-khanjaru, naye ni khanjar almaarufu fi al-Yamani, maarufu katika Yaman. Wa dakhalat ila jawfi batni, Kama hicho khanjari, kisu, ikiingia pale na tumbo lake, fa innahu yufattiru, itakuwa inafunguza hiyo. Wal ibratu aidan, na sindano pia vile vile. Wa kharaja bihadha sharti, iliyotoka kwa sharti hii kwamba ai shartu alwasili kauni min manfadhi maftuhi, yani sharti ya kuwa chenye kufika kuwa ni katika imepita katika tundu iliyokuwa iko wazi. Imetoka nini? Annahu la yadhuru wusulu duhni ila jawfi bitasharrubi almasami, haidhuru kufikia kwa mafuta ndani ya mwili wa kibinadamu kwa sababu ya kunywa hizi masam, tundu za malaika hizi. Wewe umejipaka mafuta kwenye mwili wako, iwe lotion, mafuta ya kawaida, sijui ni vea, sijui kitu gani, si inakunywa ile ngozi. Je, vipi amefungua mtu? Hajafungua. Tunasema maneno haidhuru hiyo. Wa hiya thuqabu albadani, hizi masam ni tundu za mwili, nazo ni tundu za mwili, ni tundu za mwili. Wala yadhuru al-iktihalu wa in wajada ta'amahu ay al-kuhla bihalqihi, wala haidhuru kujitia wanja. Wanja, kuna wanja mwingine uko maji maji na chovya mtu alafu ajipaka nao, haidhuru ule, manake wanja unatiwa kwenye hizi sehemu za kuota kope hizi, lakini mtu anabana macho yake haya, kisha ndio apitisha ule uti ule ujiti. Sasa na sababu ya kutia wanja ni kwa sababu ya kuzifanya hizi nyusi kope hizi ziote, na pia ni dawa ya macho. Wanja ni dawa ya macho, inasababisha kwamba mtu mwingine ana hasasia zile macho anafikicha fikicha, akitia mara nyingine wanja inamsaidia. Na wanja si hizi nyingine za penseli, ziko nyingine za penseli zinatoka nje nzuri na faida, lakini nyingine ziko za asli kama wanja manga ambao unaitwa al-ithmidu. Huu ni wanja, ni dawa nzuri. Hasa akijipaka vipi atafungua? Anasema haidhuru, wala yadhuru al-iktihal wa in wajada ta'amahu, hata kipata ule utamu wake. Wanja mwingine mkavu, wengine kwa kuchovya wa maji maji, wengine ndio unga unga tu basi na jipaka nao. Ai alkahla bihalqihi, akapata ile alkuhla ile ule wanja akausikia kwenye koo yake. Kama la yadhuru al-inhimasu fil mai, kama pia haidhuru mtu kuzama ndani ya kuzamia ndani ya maji. Wa in wajada atharahu bibatinihi, hata mtu akipata athari katika tumbo lake, akisi buruda tu au harara, kaingia na maji kwenye tumbo lake, akisi baridi sasa, hajaingia maji. Ikiwa kazamia maji yameingia kwenye pua au mdomoni au masikioni, pale atakuwa amefungua. Naam. Na pia dawa, mtu macho anamuuma, kati ya dawa kwenye macho hivi haidhuru. Na kawaida ukitia dawa kwenye macho maji unasikia hapa kwenye koo kama uchungu vinateremka hivi, haidhuru pia. Katika masuala ambayo tumeuliza mashehe zetu tukisoma, haidhuru dawa ya macho, macho yanakuuma ukatia dawa kwenye macho. Sasa ukitia dawa kwenye macho, ukitia dawa kwenye macho, ukitia dawa kwenye macho haidhuru, hata ukihisi kama kuna maji maji unatoka kwenye unashuka kwenye koo hapo, ukihisi uchungu uchungu, na ndio kaida dawa macho. Anasema haifunguzi. Kwa sababu anasema hapa kwenye macho hakuna tundu inaingiza maji, inaingiza kitu ndani kwenye macho binadamu. Sasa ile kuhisi ndio kama ile tuliyosema kuhusu nyuma kule, harufu ile. Mkuja ukahisi mpaka ladha imefika kwenye mdomo wako, kwenye ulimi. Hakuna kilichoingia, labda ikiwa kitu kimeingia, lakini kwa kunusa tu haidhuru. Tayib. Hukmu al-ibrati. Sasa anasema hukumu ya sindano. Al-ibratu thalathatu anwa, sindano ziko namna tatu. An-naw al-awwal, ya kwanza ibratu litaghdhiya, mtu anapigwa sindano kwamba ni chakula kwake, sindano ile. Mtu anapigwa sindano kwamba ni chakula. Fahadhi tufattiru, sindano hii inafunguza bana. Lianna hadhihi al-ibratu qa'imatun lihadhihi al-ibrata, lianna hadhihi al-ibrata, kwa kuwa sindano hii Qaimatun maqama at-ta'am, imesimama makamu ya kula chakula kile, makamu ya chakula. Mtu hawezi kula, sasa anapigwa sindano, sindano zile ndani yake kama ni chakula kile anatiwa ndani ya mwili wake. Sindano hii vipi hukumu yake? Akipigwa kama mtu amefunga, itakuwa imemfunguza. Idh taqumu lilinsani badilan anil akli wa shurbi, sindano kama hiyo imekuwa imesimama badali ya kula na kunywa, itamfunguza taban. Wa hadhi mithlu al-ibra allati yastamiluha al-jeshi fi al-hurubi, na hii mfano kama sindano wanatumia majeshi katika vita. Majeshi wanapiga sindano kwenye vita. Yu'ta alwahidu minhum ibratan tughniha ani taami wa sharabi waqtan tawila, anapewa sindano mmoja wao, naam, inamtosheleza yeye na kuwa chakula na kunywa muda mrefu, anashughulika na mambo ya vita tu. Fahadhi tufatiru biitifaqi jumhuri alfuqaha almuasirina, hii pia inafunguza kwa itifaki ya wanazuoni wa kifiqhi wa kisasa hawa wa kileo. Tayib, kisha hiyo sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili, annau thani, sampuli ya pili ya sindano, ibratun la yasilu dawau minha ila jofu, haifiki dawa kutoka kwenye sindano hiyo kiingia ndani ya mwili wa binadamu, walakin faqat tahta aljildi, inakuwa iko kwenye ngozi tu pale inaishia. Mithlu ibrati al-unsulin hii alladhi yastamiluha ashabu sukari, hii wanaitumia hawa watu wenye ugonjwa wa sukari, nasallallahu alafia. Hadhi aidhan la tadhuru, hii pia haidhuru sindano hii, wala yufatiru saima biha, wala haimfunguzi mwenye kufunga vile vile. Nafuu kubwa hiyo. Na wagonjwa sukari mara nyingi wanaelemewa hata kufunga hawezi, kwa sababu hawezi kukaa na njaa. Sasa ikiwa anaweza kufunga na hana budi kutumia sindano, basi ajue kwamba hafungui kwa hizi sindano zao, kwa namna hivi ilivyoelezwa, ikiwa inapigwa kwenye ngozi tu pale juu juu. Tayib, annau thalithu, sampuli ya tatu sasa, alibratu allati tustamalu lililaji, sindano ambazo hutumiwa kwa sababu ya kufanya dawa, kutibu. Tajidu mithla hadhihi alibrati alwahidati annaha tahmilu kamiyatan kabiratan min ad-dawa, utakuta sindano moja hii imechukua namna kubwa ya dawa ndani ya ile sindano ambayo mtu atapigwa nayo kutokana na dawa iliyokuwa ndani. Warubama yash'uru man umilat lahu bitamiha fi lisanihi, huenda akahisi akatambua hasa yule aliyotumiwa ile sindano kupigiwa, akapata utamu wa sindano kama ile katika ulimi wake. Fahukmu hadhihi al-ibra, hukumu ya sindano hii min hadha an-naw, sampuli mukhtalifun fi baina al-ulama al-muasirin, kuna ikhtilafu baina wanazuoni wa kisasa. Idh hiya mas'alatun asriya, haya ni masala yameingia kisasa, yamezuka mambo kama haya, yalikuwa hayapo kwa mwanzo. Falulamau almuasirun ikhtalafu fi al-ayyam al-madhiya fi hukmiha, maulama wanazuoni wa kiasri wa kizama wamekhtalifiana katika siku zilizopita, fi hukmiha, katika hukumu ya sindano kama hii, hal tufatiru am la, je, inafunguza au haifunguzi? Walakin fi lfitrati alakhira, katika hii wakati huu tena wa mwisho, yakadu yajmau alulamau almuasirun ala annaha tufattir, inakurubia kuwa wanakusanya wa ulamaa wa almuasirun kwamba hii sindano kama hii iliyokusanya sampuli ya dawa nyingi ndani kwamba inafunguza, illa man shadda, illa ambalo kwa wamekwenda kinyume na hao, mwasema hii bana inafunguza. Fahadhihi libratu, basi sindano hii tufatiru, inafunguza. Hii sindano iliyochukua kamia kubwa ya dawa kiasi cha kwamba ule anayopigwa anahisi utamu unakuja mdomoni, hata sindano akipigwa nyuma kwenye makadi huko au sehemu nyingine.
Basi fahadhi libratu tufattiru, sindano hii inafunguza, sawaun kanat fi lahmi au fi ladhal, saa imepigwa katika nyama au katika msuli, katika ile mishipa ile. Fa innaha tufattiru inda akthari ulama, inafunguza kwa wanazuoni wengi wanasema hivyo rahmatullah alayhim. Kwa hivyo mtu achukue hadhari. Wama dama anna akthara ulama yaquluna annaha tufattiru, na muda imekuwa kwamba wengi wa wanazuoni wanasema kwamba inafunguza. Faidha ihtajat ila ibratin fi nahari, ikiwa pamehitajia kupigwa sindano mtu mchana na yeye amefunga, fal afdalu, ilo bora zaidi, an tuakhiraha ila laili au an tuakharaha ila laili, ni kucheleweshwa ile sindano ikapigwa wakati mwingine. Wa in kunta mudtarran liamaliha, wa in kunta mudtarran liamaliha naharan wa kunta maridan, ikiwa umedhikika sasa, huna budi ukupiga sindano, unataka ipigwe mchana na wewe sasa ni mgonjwa, fa anta ma'dhurun hina idhin, basi wewe utakuwa mwenye kupewa udhuru wakati huo. Walaka an taftura dhalika alyawm, una uwezo ukala siku hiyo. Sikiliza hukumu hizo muhimu sana. Watakdhihi, na ukailipa siku hiyo, yauman akhara, siku nyingine ukailipa. Mwenyezi Mungu anasema, kaleta aya hapa, audhu billahi minash shaitani rajim, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule ambaye amekuwa katika nyinyi ni mgonjwa au yuko safarini, basi ni kulipa katika siku nyingine, atalipa ile siku aliyoitumia kwa ajili ya ugonjwa wake au kwa ajili ya udhuru wa safari. Na safari sio usafiri leo asubuhi ukasema mimi naenda zangu Kenya, hata kama unapita boda ukasema njiani unataka kufungua, haiwezekani. Ili uweze kufungua safari yako kwanza iwe halali, na safari yako ile ya kufaa mtu kaweza kupunguza, na uwe umeondoka kabla ya alfajiri. Na umeondoka leo na safari yako kesho ndio utakuunganisha kwenda Kenya. Mfano mathalan leo umeondoka asubuhi, kuanzia baada ya kuchomoza alfajiri huwezi kufungua kwa siku ya leo, lakini kesho muda unaendelea na safari yako, kesho unaweza usifunge tokea mwanzo sasa. Au njiani ukasema umefunga ukaamua basi bora nile, hiyo unayo nafasi ya kufanya hivyo, na kwa sharti safari yako ya halali, sio ya maasia. Sio vile wanavyofahamu mtu wengine, mtu katoka asubuhi kapanda boti aenda zake Dar es Salaam, kisha aenda zake Tanga, njiani akaamua ale, au siku ile ile akaamua mimi nasafiri leo, kwa hivyo sifungi leo. Haiwezekani. Wewe umesafiri kabla ya alfajiri kwa siku ile, ukiwa unataka kufungua umesafiri kabla ya alfajiri. Tayeb. Kama Ijumaa, mtu lao atasafiri Ijumaa ataikosa, kusafiri baada ya alfajiri ni haramu, lakini akisafiri kabla ya alfajiri kisha akaikosa na yeye ndani ya safari, pale hakuna haramu. Safiri kwa ajili ya siku ya Ijumaa, mtu alafu akaikosa Ijumaa, sharti zake ni kama hizo mtu alofunga. Naam, basi faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar, atalipa siku nyingine muda yeye leo ni mgonjwa au yuko ndani ya safari. Tayib, nafikiri kituo kizuri. Kuna mlango mwingine mbele, habatu dawai allati tudau tahta lisani. Sasa kuna dawa zinawekwa chini ya ulimi, dawa inatiwa chini ya ulimi. Dawa hii inasababisha kupata nafuu mtu mwenye mishipa ambayo ilobana, ikawa ya namfanya takhfifu, kumkunjua. Vipi hukumu yake? Tutakuja kuondokea nayo kesho insha Allah taala. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam. Wa ila hadrati nabi sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi al-kirami. Al-Fatiha.